Wakati ninataja hizi neno makaburi, watu wengi hawaelewani, wanafikirianga kaburi ni ile imezikwa mtu. Makaburi ambayo ninaongea naye na ninaongea kuhusu inaitwa njia, na ninataka tu at least uambie mtu hapo, Mungu akukomboe kutokana na njia. Kabisa kabisa, mwambie Mungu akukomboe kutokana na njia, ama Mungu akukomboe kutokana na barabara. Katika imani hakuna mahali utapata Yesu alifikia mahali kuosha watu miguu isipokuwa because of this problem. Watu ambao unaonanga waking'ang'ana hapa Nairobi wanang'ang'ananga juu ya kitu kimoja tu ambao wamekataa. Zile vitu waliruka namna hii wakienda njia. Utapata mtu ameruka vitu karibu 10,000. Juu yake alikataa kabisa, aombeangi njia zenye anaenda. Tunaambianga mtu saa hii ukianza kusafiri wachana na mchezo. Usipoachana na mchezo, ile kitu utaona kitu ambayo itapindua maisha yako yote. I always appreciate my mother who did not know God, because every time tukisafiri tuende mahali, alikuwa anahakikisha ameleta mchungaji akatuombea. Na nikataka kuuliza huyu mchungaji, kwa nini wewe unafanyanga hii maneno? Akatuambia nyinyi hamjui majia zinakuanga makaburi, zimezikwa madawa mingi sana. Watu wakishatoa majini kwao wanapeleka kwa njia, wakishatoa kwa biashara wanapeleka kwa njia, wakishatoa hata si kwa biashara peke yake, wakitolewa vitu mwili zinapelekwa zote kwa njia. Hata vinyango ambazo wanatoa watu wengi, wengine hata wajui. Sasa unapata Mkristo amesukuma na njia, njia imemtesa. Na amekataa kabisa kuangalia maandiko, amekataa kuangalia. Jamaa aliambiwa wewe ukienda usikule, hata usijaribu kukula chochote. Lakini njiani akirudi, baada ya kudanganywa akarudi akakula, akapatana na simba. First Kings chapter 13 verse 23 and 24. Watu wa Mungu, ile simba imemuua, lakini haikukula huyo mtu. Hata ile punda alikuwa nayo haikumfanyia chochote. Ilisimama hapo ikaangalia huo mwili namna hii. Watu walikuwa wanapita wanaona simba ndio hiyo inaangalia huo mwili. Thibitisha kwamba hii si simba ya kawaida, na hii haijaua kwa sababu ya nini, ya njaa, na hii haijaua kwa sababu ya hasira. Hapa kuna kitu ya kiroho ambayo ilikuwa imeonekana na Mungu na akaiongea kabla huyu nabii hajaenda. Sasa ndio hiyo kitu inatutesa hapa kama wachungaji. Unapata mtu hajawahi kuwa delivered kutoka kwa njia zile ambazo zilimletea balaa. Lakini siku ya leo hata madawa yenye mama aliruka kama amebeba mimba yako, hiyo madawa haitakuweza in Jesus mighty name.
Amen.
Confusion, njia ambazo nilipita nikienda shule, njia ambazo nimepita nikiwa juu ya gari. Kutoka hapa kwenda Mombasa kuna black spot 19, na hizo zote ni za majini. Beginning with hii kwa hapa kama oil refineries kwenda Small. Kirudi pande hii, kama unaenda Eldoret utaanza tu na hapa hii Naivasha. Kienda upate Gilgil, uende upite Salgaa. Hiyo mahali hiyo yote unapita mahali kuna demonic stations. Na zimeandikwa, utaona mtu wamechora scar ya mtu hapo, mpaka watu ambao hawajui Mungu wa serikali washajua hapa ni mahali ya mauti. Watu ambao hawana revelation, no pastor, Ni watu wamekaa kwa mbunge wakapitisha. Dereva wakifika hapa wawekewe mifupa na skull ya binadamu, waone, wajue this is not a good place. But believers do not care. Hata watajua Yesu mwenyewe alienda akafika mahali akasema, wacheni niwaambie kitu, wacheni niwapatie nguvu ya kukanyanga scorpio, snakes na asitaumiza. Huku tunapitia kuna manyoka mingi sana zimezikwa kwa njia. Unajua, in other words, njia si ya mtu. Njia, kuna shamba ambao nimenunua nikapata title. Nikishapata title, kuna njia, njia ni ya kila mtu. Yesu Kristo asifiwe. So mchungaji analea watu ambao wakiingia kwa watu. Tuna kuna vitu mbaya sana saa hii, kuna watu wakiingia kwa nyumba yako ukimalizana na wao tu bye bye wewe. Inabidi sasa uingie kwa maombi sana na ufunge sana. Kwa sababu ule mtu akiondoka hivi kuna vitu zitatokea hapo zenye asijawahi onekana. Mwingi mahali wanaita Kakeani. Watu wa Mungu, mimi sijawahi ona kitu kama hiyo. Niko kwa mazishi ninazika mtu. Nimebakisha 30 minutes niende nikahubiri. Sasa ile maji nimewekewa iko moto tayari, kwa sababu jua hapo imeangaza. Sona ninafikiria ndani ya gari kuna mahali nawekanga maji inakuwa baridi. Do I send somebody or not? Saa hiyo mtu ameenda mbele anaongelesha programu. Kidogo kidogo nasikia ati sasa watu wa Mungu, mambo ya Mungu ni mengi. Nilikuwa nimeshika maji namna hii. Kuna kitu ambacho kishatokea. Kitu gani tena? Na watu wa Mungu, kama uko hapa na uko mtoto, wewe ondoka uende. Kauliza hii kitu inafukuziwa watoto ni nini? Hati saa hii tunaongea. Ndugu na dada ya huyu ambaye tunazika. Ajali ishatokea, wakikuja kwa hiyo mazishi na wameenda. Watu wanamaliza hapo, waende Matuu, waende wakaone ni hii. Sasa nikajiuliza, yani tunamaliza mazishi na ingine. Message yangu ikapotea. Up to leo sijuangi nimehubiri nini. Haraka haraka ile kuhubiri waachilie watu. Nikarudi kwa gari. Sikutaka hata kuangalia hiyo Matuu, niliona ndio ile funeral home, lakini sikutaka kuingia hapo. I really sympathize with that family. Mazishi ya pili mimi sikuenda. Nikangoja after 3 weeks mazishi ikatokea, ndio nilienda. Nikawaambia watu wa Mungu, ile vitu mnaruka, ile vitu mnakanyanga inawamaliza. Na hiyo gate yao nikaichange kabisa. Kaambia prophetically, this is where the gate will be. Because sielewi ni nini mnaruka mnaenda kuisha. Saa hii ni miaka 2 hiyo boma haijakufa mtu. Yesu Kristo asifiwe. So lazima ujiulize, mimi ninapitia nini? Ili Nairobi nitaendelea kupitia mpaka lini watu wa Mungu? Ni nini hiyo yenye niliruka? Na hii kitu inashikanga wachungaji kama mimi. Kuna wakati mimi nimehubiri hii neno la Bwana na kung'ang'ana yenye sijawahi ona. Mimi hata sijawahi kufikia level hiyo. Ninaamka na neno la Bwana, ninasoma neno la Bwana, ninaihubiri, lakini ikifikia kitu inaitwa nipate, ninunulie mtoto shati, ninunulie mtoto kiatu, ikifika mahali nipate, nisimame na mtu hivi nimwambie ninahitaji eka moja, nitakulipa. Hata ile mtu analipanga polepole. Hata nikafika mahali nikaanza kuamini watu wenye wananunuanga maploti huku Nairobi ni watu tofauti, nikiwa nimekamatwa. Lakini mtu wa Mungu akakuja akaniambia, hebu nikuulize pastor, ushajiuliza maisha yako umeruka vitu ngapi?
Kwa nini unakaa maisha fake? Why don't you become real? Nikamuuliza, how do I become real? Akaniambia confirm hii kitu. Hii kitu tuingie kwa maombi. Tufunge mikono yako ikuwe deliver. Na tutakuwa tunafunga siku 31. Hatutafunga kula chakula. Tutafunga mafuta. Kuna ile kufunga yenye unafunganga kitu fulani, ile ya ndani. Yeye ako kwa fasting ya anakulanga tu kunde peke yake. Kunde peke yake ndio anakula. Juu bishop utaingia kwa kanisa, utakasirika, utakuwa hata ukiona dhabihu haijatolewa unakasirika, utakuwa unafuata dhabihu za watu. Bishop utachekwa na watoto. Mtoto gani atakuheshimu? Na uwezi akikwambia tati nataka chips, huna. Sasa akanimaliza kabisa, akaniambia utapuuzwa mpaka na bibi na wako waongezeke hapa. Vunja hii aibu. Wacha kujihukumia hapa. Vunja kabisa hii aibu. Naongea na wewe umenyamaza, nakwambia vunja hii aibu katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu akaniambia kitu ambacho imerudiliwa sana kwa Biblia, chunga. Nikamuuliza mtu wa Mungu nini? Akaniambia watu hapa Nairobi wanapelekangwa mbio na zile silaha za kishetani, waliruka wenyewe. Kwa nini wasiende Nairobi? Anaongea kila wakati mitego. Mitego ambayo nimewekewa ikanasa niliyowekea. Na akaniambia chunga mitego, chunga mitego, utapelekwa mbio. Na akaniambia don't mind what the society is saying. Society itakupatia advice, haitakupea chakula. Bishop, itafika mahali utaki wageni kwa sababu una chakula ya kupei wageni. Unaenda dukani, unaenda unanunua kitu, na hiyo kitu hiyo inaibwa. Na mimi nikafikiria watu wa Mungu nishaenda, nikafanya kazi nikalipwa 75,000. Nikapata watu town. Anaambia hii shida hii pesa tunaweka ingine, tunaweka hivi, tunaosha, tunapata 1,000, 3,000. Leta 6,000 tukutengenezee kwanza uende ukule. Wakanitengenezea hapo nikapata 18. Nikaenda nikakula nikapata iko sawa. Nikarudi na hiyo ingine yote 75 nikafungiwa. Fika kwa nyumba na makaratasi. Nilikuwa nishaitiwa hii. Kuna watu leo wanaendanga wananunua gari ndio hii. Then within a short time watu wengine wanaingia na tai na suti. Hujalipa miezi 3, tumekuja kuchota hii. Wanaenda nayo. Ile pesa ulikuwa umelipa deposit imepotea. Mtu anaweka tangi ya maji hapa. Within very short time amechukua na Kenya Women. Wamama wamekuja hapa. Wamebeba hiyo tangi wameenda nayo. In fact kuna wengine ambao niliona wakitoa mabati ya nyumba. Na kama uko na madeni, Mungu akusaidie watu wa Mungu. Wamama wameingia wakabomoa mabati yote wakaenda nayo. Maisha ya aibu. Nikarudi nikaona kitu kingine ambao sijawahi ona. Wamama wakakuja na makasi. Wewe tulikuwa kwa kikundi na wewe tukachukua pesa. Wewe hujalipa yako. Wakakatakata hiyo nywele ya huyo mama, wakakatakata, wakakatakata, wakamwacha akiwa anakaa kitu kingine ambayo haijawahi onekana. Hizi aibu zote zinatoka wapi? Zinatokana na mchungaji kukosa Fuatilia ni nini hawa wamekuwa wakiruka. Ambia mtu ile vitu yote wewe ulivuka. Ongelesha mtu, mwambie kabisa, mwambie ile vitu yote yenye ulivuka, hata zile baba yako aliruka, nguvu ikaingia mbaya kwa nyumba yenu. Hata zile mama yako aliruka akiwa amekubeba hapa kwa mgongo, hiyo vitu yote service ikiisha, tunavunja katika jina la Yesu Kristo, tunazimaliza nguvu. Watu wa Mungu, utahubiria mtu, mwambie katika jina la Yesu Kristo. Sijui hii ni nini ulikanyaga. Mimi naonaga tu kwa Biblia inasemekana utakanyaga scorpion, utakanyaga snakes, lakini utaziweza. Mwambie sijui nini hii ulikanyaga. Ukawa wengine wakinunua manyumba Nairobi, wewe unashindana tu umekodisha. Waje kuzaliwa kama wao. Leo ni usiku chenye ulikanyanga ama ukapita juu yake na ikakuweza, tunaiweza katika jina la Yesu Kristo. Weka mikono hapo juu, ongea, sema Mungu ishie milele. Mama yangu akiwa na mimba yangu chenye aliruka, nikaharibikiwa, nikalemewa, nikaishiwa, nikabadilishwa, nikawa wa kuteswa na maisha, wala watu wengine wakifurahia. Sasa ninakikataa, ninakichoma katika jina la Yesu Kristo. Service hii hatutakuacha vile unatuanga. Yesu Kristo asifiwe. Hatutakuacha hata upende usipende, tutaendelea ikiisha. Mtu wa Mungu lazima usalimiane na baraka yako. It has to work in Jesus' mighty name. So ni lazima tuende hapo, tutaongea na miguu yako hapo, ongelesha, sema Mungu wangu, mimi sielewi, mimi niliwekwa nikavuka ile kitu naelewa. Nikienda shule nimepitia njia hiyo, kwa njia ya shule hiyo, kwa njia ya sokoni hiyo, kwa njia nimepitia, sasa zimewekwa hapo na sikuikamata, sikuishika katika jina la Yesu Kristo. Niache wewe kuzimu. Tutaongea mpaka na ile stage yenye unakaanga ukikuja Nairobi. Ongea na hiyo stage yenu. Sema stage ambayo unachukulia gari. Sijui ni nini wachawi waliweka hapo. Stage ambayo unangojea gari na stage zote ambazo nishangojea gari. Sielewi nini ilizikwa hapo. Mimi leo namalizana na makaburi yenye sijui ni nini imezikwa. Watu wa Mungu, leo utatoka umefunguka. Leo ni lazima, hatuwezi endelea kabla hatuja kuona pale. Naambia jirani, makaburi yenye sijui ni nini iko hapo ndani, imezikwa ile stage, nimengojea gari, sitaiogopa. Nyinyi makaburi ambayo imewekwa hapo na washirikina, ninapasua nguvu yenu katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ni miti, hata kama ni mbegu ya mti ya ushirikina ilipandwa hapo, ndio hiyo mti imee. Tunajua Yesu aliongea na mti na ikakauka. Kwa hiyo hatuogopi. Hata kama ni mti umemea, uanze kukauka, uanze kukauka. Enough is enough. Nimechoka kukaa Kayole. Mimi sipendangi hiyo mtu kila. Unajua uko hapa every Sunday. Jiulize swali, naulizaga hawa watu wanatufanyia kazi. Tunakuajiri kama kwa duka. Mtu wa Mungu, huko hapo mwaka wa kwanza, huko hapo mwaka wa pili, huko hapo mwaka wa tatu, utafungua kwako lini? Na unafikiria tunafurahia kukuona hapa ama kushinda tukikuona kanisani, unafikiria hiyo ni furaha yetu? No, no, mimi sipendangi kukuona kanisani kila wakati. Nataka nikusindikishe uende airport ukaingie kwa kazi yako. Yesu Kristo asifiwe. Na ninataka nikupigie simu ukiwa Nakuru, ukiwa umefungua kazi kubwa sana.
Uniambie kuna simiti iko inatakana kanisani ninaleta. So utakaa mahali pamoja mpaka lini? Uliza jirani, utakaa mahali pamoja mpaka lini? Na hii kitu nimewauliza, nimeona sana kwa hawa wasichana wa Afrika, especially hapa Kenya. Na waulizanga watu wa Mungu, si usikize tu vile wazazi wanaongea. Huko kwa nyumba mmekula vizuri, unasikia mama anasema mimi sijashiba, na baba yangu anarudia na mimi sijashiba. Na huwezi kuelewa, wanasema wewe ni mtu mkubwa, toka hapa enda kwako ulete uzae ama uende ukaanzishe kazi. Wewe uko hapo tu unaendanga tu ukipita hapo. Na wanasema hawajashiba na unaona wamekula. Ni wewe unaongelesha. Yesu Kristo asifiwe. Pia uangalie ile mama anakuwekea chakula, watu wale wengine anajazia sahani, wewe anakukata kweli kweli. Anakuambia wewe si wa wapi? Na unajifanya hujui, unaanza kuomba hapo, Mungu ishie milele, Mungu ishie milele. Wanaulizana na huyu ataenda kwake lini? Si bwana vijana. Kijana akifikisha miaka 18 ni jirani ya baba yake. And I'm telling you the truth. Nimesumbua Devi, wewe ni jirani yangu mpaka akatoka, akaenda kurudisha kwake. Juu sasa mama yake akituwekea chakula ako hapo, hata yeye anataka awekee mtu. Nikaambia mama, kata huyu mtu, mweke yake mboga kidogo. Because if he continues to be here atakuwa mayai. Tumenyamaza. Yesu Kristo asifiwe.